Yo yo yo, e bwana, ni aje ni aje ni aje, karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata update na habari mbalimbali za mastaa wetu wa superstar kutoka Tanzania. By the way, sisi tunatoa update hata masuperstar sio wa Tanzania. Cha msingi ni kuweza kukusogezea zile update kali ambazo zinaendelea kutokea kila siku ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, jana ilitokea story moja kubwa sana kuhusiana na Nandy Nandiro pamoja na Billnass, mzee wa Mafioso. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare, aliposti picha yake akiwa ameweka pose moja kali sana, amekaa sehemu moja hivi kama beach fulani hivi pazuri sana panavutia, alafu akaweka caption fulani ambaye inaendana na posti yake, akasema nimepokea, alivyoandika Nandy, nimepokea ujumbe, barua yake imepokelewa nyumbani, akaweka emoji fulani kama ya kufurahi, alafu akasema wife to be. Yes, kwamba ni mke mtarajiwa. Tunajua Nandy na Billnass ni wapenzi wa muda sasa, na walishatangaza nia kwamba wako njiani kufunga ndoa. Najua bwana, maisha mwisho wa siku tutazunguka sana, lakini lazima vile vitu vya msingi tuweze kuvitimiza. Mfano ndoa ni kitu cha msingi sana ambavyo tulikuwa tunasikia wakati wa utotoni na nini. Kuna vitu vitatu ambavyo binadamu lazima vipitie, lazima. Cha kwanza ni kuzaliwa, cha pili ni ndoa, cha tatu ni kifo. Yaani hivyo vitu ni lazima mzee wangu. Kama hujajaliwa ndoa basi wewe hauna bahati kwenye maisha yako. Kama hujaolewa labda kuna sababu nyingine, kama hujaoa basi kuna sababu nyingine. Lakini kwa mtu ambaye ni mzima na ana akili timamu lazima ndoa ipitie, kwa sababu kuzaliwa shazaliwa, ndoa anaipitia, lakini bado tukio moja tu la kifo. So hili ni jambo zuri sana kwa Nandy pamoja na Billnass, kwa sababu Nandy ameweza kudhibitisha kwamba barua au posa, sisi kwa Kiswahili tunaita posa, posa ya Billnass imepokelewa nyumbani. Tunajua Nandy ni Mpare, anatoka Moshi, so barua imefika Moshi, wazazi wameipokea kwa mikono miwili barua ya Billnass kwa wazazi wake Nandy, na Nandy amethibitisha kwamba ni wife to be. Ni kitu kigumu sana kwa mtoto wa kike, hasa hasa superstar kama Nandy, kutangaza kupitia mitandao ya kijamii kwamba ni wife to be. Tunajua ni wazinguaji sana hao mastaa watu. Sasa chini wamekuja watu wengi sana, kina Sudi Brown, kina Amigal mtangazaji yule wa Wasafi amesema MC niandae sauti au bado bado. Nandy akamwambia dada, kikao cha mahosti Jumatano, niko office, I can't. Ndo Nandy alichoandika. Mwingine akasema piga mayowe, Nandy akasema yelewi. You know, anaonyesha ile furaha yake kwamba barua yake imepokelewa. Sasa basi, mzee baba mzee wa Mafioso hakukaa mbali kuhusiana na hii post ya Nandy bwana. Tunajua lazima achombeze na nini. Mzee wa Mafioso hakuweza kukaa mbali. Alikuja pale akasema, of course hii post Billnass kafuta post moja. Billnass kuna posti ambaye aliposti alisema kwamba bwana, alisema imepokelewa kwa maneno, mimi nataka sauti ya mzee. You know, ile post naiona Billnass kashaifuta jamani. Nandy Billnass alitaka sauti, alitaka kusikia kauli ya mzee. Yo. Hiyo ndio story kubwa ambayo imetokea kuhusiana na mzee wetu mzee wa Mafioso, Billnass, pamoja na Nandiro, kwamba tayari barua au posta imepokelewa na siku zijazo basi tunaweza tukaanza kupokea mialiko na nini, michango tuanze kuchangia, watu waweze kufunga pingu za maisha, mastaa. Yani kitu ni nadra sana, tulishawahi kuona kwa Malo pamoja na Besta, walishawahi kuoana na nini, lakini Kenya pia kuna Wahu, kuna Nameless, mastaa wameoana. Kwa Bongo nani ishe kutokea Dogo Janja na Irene Uwoya wakaoana, lakini mwisho wa siku sikatokea vya kutokea wakaachana. Lakini kapo nyingine ya mastaa wakubwa ni Navy Kenzo, Aika na Nahreel bado inaendelea kudumu na tunaendelea kuiona. Hii ni nyingine inakuja kutokea, ni kali na kubwa na inaendana vizuri kabisa. Bill Nenga, Billnass, Mzee wa Mafioso pamoja na Nandiro Nandy. Yo, mimi nawatakia kila la kheri sana na shout out sana kwa mwanetu Billnass, shout out sana kwa dada yetu Nandy.
Kwa kuweza unajua ni kitu kigumu sana kwa mwanamke kuweza kutangaza kupitia mitandao ya kijamii kwamba posa imekubaliwa na muda sio mrefu tunaenda kufunga ndoa. Watu walikuwa wanajua labda wanaweza kaachana na nini, lakini mwisho wa siku wana wamekomana mpaka sasa wanaendelea kuwa prove wrong watu ambao walikuwa wanasema Nandy na Billnass hawawezi kufika mbali. Shout sana kwa Nandy na Billnass na kila la kheri kwenye maisha yenu ambayo mnatarajia kuyaanzisha maisha ya ndoa. Ni Telmando Pablito Escobar all the way from Bongo 5. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Of course, kama nilivyosema mwanzo, tunajaribu kukuletea zile update ambazo unajua sometimes unaweza ukapitwa kutokana na ubize wa kazi na nini, lakini sisi tunakuwa tunakusogezea karibu kupitia YouTube ya Bongo 5. Asante na endelea kutufuatilia.
Naiona dunia kwangu peke yangu tu, jua linapozama giza kikitazama, naiona kwangu peke yangu tu, jua linapozama giza.
Sema oh mwaya, nimevaa kiatu. Oh mwaya. Wewe hicho ulichokifanya hicho.
Oh,
Eh, niache niseme.
nishaharibu koki ya mapenzi, acha nilowe. Pacha wangu ni wewe, nimebaki sare sare. Nitazurura kulinda penzi kwa nyumba na chale. Tetele nipe mchele, mzoga wake mwewe. Oh, kabi.
Subiri, achana na hiyo ile ya mwanzo ambayo amekosea. Ni ya mimi.
Nitazurura kulinda penzi kwa nyumba na chale. Tetele nipe mchele, mzoga wake mwewe. Tetele nipe mchele, mzoga wake mwewe.
Yaani hicho cha kwanza.
Oh, basi kabili.
Yaani yeye ndo ananitikia mimi sasa namuomba.
Oh, oh, baby.
Usinipe vyote mie, utaniua kwa hiyo roho yangu. Oh baby, usinipe vyote mie, utaniua kwa hiyo roho yangu. Oh